Naam, asante kwa kuendelea kutuchagua. Hii ni Channel 10 Plus habari, na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Niko hapa golikipa wa kisasa wa mpira Eden Bahati kukujuza mengi ambayo yamejiri viwanjani, nikianzia hapa nyumbani Tanzania. Mchezaji soka nguli wa zamani wa timu ya taifa ya Uingereza na vilabu vya Leeds United na Manchester United Rio Ferdinand amewasili nchini kwa ziara maalum ya mwaliko wa serikali, ikiwa ni sehemu ya kutengeneza uhusiano mzuri hususan katika nyanja ya michezo, ambapo ziara hiyo itahusisha pia na kushiriki mazoezi na vituo vya soka nchini, kutembelea Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sambamba na kutembelea hifadhi ya taifa ya Ngorongoro. Tuungane na Juma Mohamed kwa undani wa taarifa hiyo.
Rio Ferdinand amewasili hii leo akitokea nchini Uingereza kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo alipokelewa na viongozi wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo wakiongozwa na Waziri Paul Makonda, na mamia ya wananchi wa jiji la Dar es Salaam walijitokeza uwanjani hapo, ambapo mara baada ya kuwasili ameeleza furaha yake na kwa nini hasa amekuja Tanzania, huku akieleza umuhimu wa Tanzania kuandaa mashindano ya AFCON.
It always goes beyond my expectations when I come to Africa, and here is no different. I mean, I'm really excited to see what's in store here.
Ilikuwa ni matarajio yangu kuwa Afrika, lakini imekuwa ni ajabu kwangu kwa mapokezi haya.
Have some great meetings, but go out and see the people and see some great touristic sites as well that many, many people over the years have gone to and I've heard about.
Natamani kujaribu vitu vizuri vya Kitanzania, lakini nipo kuhakikisha tunabadilishana mawazo kuelekea kukuza mchezo wa mpira Tanzania.
So I'm really looking forward to it, man. There's so much to see here. I've done my research. I want to see, I want to smell, I want to taste the food.
Ni nzuri kuona Tanzania inaandaa mashindano ya AFCON.
I'm looking forward to it again.
Hii ni kubwa sana.
Positive conversations about moving forward, positivity, and building some sort of connection and
Sisi Uingereza tumewahi kuandaa mashindano makubwa ya kidunia na ya Ulaya, na faida yake tumeiona.
with England when we've hosted tournaments and the impact it has on the people and generations.
Kwa hiyo naamini itakuwa nzuri na nafurahi sana kwa hili.
There'll be young people that will be part of that World Cup, either volunteers or people, young people being able to see these professional players.
Make sure you have a research, eh? Done your proper research. Don't come to Rio and ask him a simple, simple question. You have to come. Lakini pia atakuwa bungeni. Baada hapo ataenda Ngolo, yani Serengeti. Baada hapo ataenda Arusha. Kwa hiyo atakuwepo hapa ndani ya siku 3 akienjoy weather nzuri, ukarimu wa Watanzania chini ya Daktari Samia.
Tunaelekea kwenye AFCON. Kwa hiyo katika maandalizi ya kuitangaza Tanzania kwa ujumla, hii ni moja kati ya initiative ambayo tunafanya kwa kushirikiana na Wizara ya Michezo. So tunafurahi sana na atapata nafasi ya kuweza kutembelea hifadhi ya taifa ya Serengeti, lakini mpaka sasa amefurahia sana watu, amesema ana hamu na chakula cha Kitanzania.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Juma Mohamed wa Channel 10 Michezo.
Juma Mohamed kwa taarifa hiyo. Kikosi cha Dodoma Jiji walima zabibu kutoka Dodoma kimeendelea na maandalizi katika uwanja wa nyumbani wa Jamhuri Stadium ambao ulikuwa umefungiwa, jambo lililopelekea kucheza michezo kadhaa wakiwa ugenini. Kwa taarifa zaidi kuhusiana na maandalizi hayo, tuungane na mwanamichezo wetu Leonard Mwacha kutoka Dodoma.
Kamera za Channel 10 zimeshuhudia wakulima hao wa zabibu wakijinoa kwa furaha huku wakikiri kulimisi dimba hilo ambalo ndilo hulitumia kuonyesha madini walionayo.
Furaha ipo kiukweli na tunashukuru kwa sababu huu uwanja ukichezea hapa bana kidogo unakuwa comfortable kidogo. Kwa hiyo unaonyesha vile vitu vyako ambavyo upo navyo. Ukiangalia mashabiki wetu wa Dodoma Jiji jinsi wanavyojitokeza kwa wingi, nimemiss sana shangwe la mashabiki zetu hapa wa Dodoma Jiji hapa. Walikuwa wanatusupport sana, kwa hiyo nimemiss hata vile tukishapata ushindi kwenda kuungana nao kule.
Tulikuwa tunasubiria uwanja wetu wa nyumbani ufunguliwe, maana tulikuwa tunacheza neutral ground, lakini kwetu sisi pia sehemu ambayo tulienda kucheza ule uwanja ulikuwa rafiki kwetu kwa sababu tumepata matokeo. Kwa hiyo katika uwanja wa nyumbani tunawakaribisha mashabiki waje kwa wingi kwa sababu tunaamini tunashinda hapa.
Mwalimu wa kikosi hicho Amani Josia amesema wana kibarua kizito cha kutumia uwanja huo ili kulinda heshima waliopata.
Kwa hiyo tunachoendelea kukifanya sisi wachezaji ni kutengeneza saikolojia ya wachezaji kwamba waone ni kitu cha kawaida na waendelee kupambana zaidi, at least kulinda hiyo heshima ya haya matokeo aliyopata. Kama tukiweza kuongezea point kwenye hizi timu za daraja letu itakuwa ni jambo muhimu na ndio tunalopambana nalo kusema kweli.
Dodoma Jiji wanatarajia kukutana na Mashujaa FC kunako kesho. Leonard Mwacha, Channel 10, Dodoma.
Asante Leonard Mwacha kwa taarifa hiyo. Msimu wa saba wa mbio za kimataifa za NBC Dodoma Marathon utafanyika Julai 26, 2026 jijini Dodoma, huku waandaaji wakijiwekea lengo la kuvuka rekodi mpya ya ushiriki kwa kuvutia wakimbiaji zaidi ya 15,000 kutoka ndani na nje ya nchi, yakiwa na lengo la kurejesha kwa jamii sambamba na kuibua vipaji vya mchezo huo hapa nchini.
Akizungumza wakati wa uzinduzi huo uliofanyika jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa NBC Theobald Sabi alisema msimu huu wa saba unaokuja ukiwa na dhamira mpya ya kugusa maisha ya Watanzania wengi zaidi kupitia nguvu ya michezo.
Kwa fursa hii kuwakaribisha wananchi kwa ujumla, wapenda michezo, wanariadha kushiriki kwenye mbio hizi. Kama ilivyo ada, mbio hizi zinalenga kujenga afya, ni michezo, lakini hasa ukija kwenye mbio hizi unakimbia huku unaokoa maisha.
Furahi kushiriki NBC Marathon kwa sababu NBC Marathon inakwenda kuokoa maisha ya watoto ambao wana uhitaji wa upasuaji wa moyo. Taasisi ya moyo ina zaidi ya watoto 1500 wanaosubiria kupasuliwa moyo kwa sababu wana shida ya magonjwa ya moyo.
Mwaka tumekuwa tunaweza kufaidika kupata karibu milioni 100 mpaka 200, nategemea na idadi, lakini kwa ujumla naweza kusema tumeshafaidika kupata karibu milioni 100.
Uongozi wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Temeke TEFA umevitaka vilabu vilivyofuzu ligi daraja la tatu ngazi ya wilaya kujiandaa vya kutosha ili kuweza kuleta ushindani katika ligi hiyo mara baada ya kumalizika kwa ligi daraja la nne. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa kamati ya mashindano chama cha mpira wa miguu wilaya ya Temeke TEFA Juma Ndagira wakati akizungumza na Channel 10 Michezo, ambapo amesema kuwa baada ya kumalizika kwa ligi daraja la nne, vilabu vilivyofuzu ligi daraja la tatu vinatakiwa kujiandaa vyema kutokana na ushindani mkubwa ulioonyeshwa hapo awali.
Ligi daraja la tatu, timu ambazo zinashiriki na endelea kuziambia tu zifanye maandalizi mazuri, kwa sababu tumeona ligi daraja la nne ya mwaka huu imekuwa ni ngumu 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 ngumu. Kwa hiyo wastaraji hata hawa wanaopanda kuja kucheza daraja la tatu na wenyewe wako vizuri. Kwa hiyo wafanye maandalizi ya kutosha utakapofika muda ili waweze kucheza vizuri.
Tuwekea utuo kwenye habari za michezo kitaifa, na sasa ni wasaa kuangaza yale ambayo yamejiri medani za kimataifa. Tuungane na msimulizi wetu.
Mshambuliaji wa klabu ya Chelsea Joao Pedro amevunja ukimya baada ya kuachwa kwenye kikosi cha mwisho cha timu ya taifa ya Brazil kuelekea kombe la dunia mwaka huu litakalofanyika katika mataifa ya Mexico, Canada na Marekani. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Joao Pedro amesema amepokea uamuzi huo kwa utulivu licha ya maumivu ya kukosa nafasi hiyo muhimu. Nilijaribu kutoa kila kitu muda wote. Kwa bahati mbaya haikuwezekana kutimiza ndoto ya kuiwakilisha nchi yangu kwenye kombe la dunia, lakini ninaendelea kuwa mtulivu na kuwatakia kila la heri wachezaji wenzangu, alizungumza Joao Pedro. Kocha wa Brazil Carlo Ancelotti amesema uchaguzi wa kikosi ulikuwa mgumu kutokana na ushindani mkubwa wa wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kulitumikia taifa hilo lenye mafanikio zaidi katika mashindano hayo. Kwa upande mwingine, mfungaji bora wa muda wote wa timu ya taifa ya Brazil Neymar da Silva Jr amerejea kwenye kikosi hicho baada ya kukaa nje kwa muda mrefu kutokana na majeraha, hatua iliyowafurahisha wa Brazil duniani kote. Nyota huyo anatarajiwa kucheza kombe la dunia lake la nne akiwa na Los Canarinhos. Kenny Malila, Channel 10 Michezo.
Kenny Malila, journalista Mario Fio kwa kutujuza habari za michezo medani za kimataifa. Na sasa ni wasaa habari za burudani, ambapo msanii maarufu wa muziki wa Bongo Flava Zuhura Othman maarufu kama Zuchu amesema changamoto ya ukosefu wa elimu na muongozo sahihi ndiyo inayofanya wasanii na wabunifu wengi nchini kushindwa kufikia mafanikio makubwa kwenye kazi zao. Zuchu amesema hayo kwenye mkutano na waandishi wa habari wakati wa kutambulisha programu mpya aliyoianzisha ya Zuchu Imbeju Masterclass 2026, programu inayolenga kuwapa mafunzo ya wiki moja wanamuziki, ma DJ, maproducer, madensa na mameneja wa wanamuziki au wasanii, pamoja na mambo mengine, elimu ya muziki, namna ya kulijua na kuliingia soko, pamoja na elimu ya fedha, akibainisha kuwa hiyo ndio vikwazo vikubwa vya wasanii wengi nchini kutosonga mbele katika kazi zao za sanaa kiuchumi. Huku mkurugenzi mtendaji wa CRDB Foundation Tuli Esther Mwambapa, ambao ndio wadhamini wakuu wa programu hiyo ambayo kwa mwaka 2026 inatarajiwa kuwanufaisha wasanii zaidi ya 300, amesema ameungana na mwanamuziki Zuchu ili kuwasaidia wasanii wa Tanzania kutambua kuwa kipaji cha muziki na ubunifu ni fursa itakayowezesha kupata uchumi endelevu.
Ukiachia kujifunza kuhusu masuala ya kimuziki, kutakuwa kuna financial advisors kutoka CRDB Bank. Kama kuna vitu kama msanii nimejifunza in a hard way ni ku maintain pesa.
Ile miaka 3 ya kwanza baada ya sukari kutoka, nilikuwa nakula hela kama chizi. So I am so happy that vijana ambao wako nyumbani bado hawajaingia kwenye tasnia wanaenda kufundishwa namna ya kumaintain na namna ya kutumia fedha zao zitakazopatikana kwenye vipaji vyao vizuri.
Programu hii itawezesha kujifunza namna ya kuwekeza, kusimamia mapato yao, kujenga biashara na namna ya kutumia teknolojia kukuza kazi zao. Nataka kuona vipaji vya vijana wa Kitanzania vikikua na kuwa biashara endelevu zinazotengeneza ajira, kuongeza kipato na kuipeperusha bendera ya Tanzania kimataifa kupitia sanaa na ubunifu.
Naam, kufikia hapo hatuna la ziada kutoka kwenye chumba cha habari za michezo na burudani. Kwa niaba ya wote, mimi ni Eden Bahati, goalkeeper kisasa wa mpira. Nirejeshe matangazo ya studio namba 1 kwa ajili ya kuhitimisha habari ya kutwa nzima ya leo kutoka hapa Channel 10 Plus.